Hello, mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu tena, tunazungumza michezo. Kama unavyoona unashuhudia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans leo kikiwa kinaondoka kuelekea kule Zanzibar kwa sababu ya maandalizi yao ya mchezo wao wa CAF Champion League. Kama unavyoona kikosi full, Mamon Dennis Nkane, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli na wachezaji wengine hawa wakiwa wameshafika hapa sehemu geti la kuingilia. Lakini leo hii bwana, tukio ambalo limenishangaza mwenyewe binafsi pia ni kuona aliyekuwa anahusika na ukaguzi mlangoni baada ya kumkazia kweli kweli Dickson Job, captain wa Young Africans. Kama tunavyofahamu baada ya kufika hapa bandarini lazima una kitambulisho chako ama ID yoyote ambayo inakutambulisha wewe kama Mtanzania na Mtanzania ama ni mtu fulani, kitambulisho tumaanisha hivyo. Dickson Job amefika hapa amekuwa na ID yake, amepiga picha, ipo kwa simu, hana mkononi. Kilichotokea hapa bwana, walinzi wakamkazia. Binafsi nilichukulia kama tukio sio la kawaida, ambapo mimi binafsi sikupendezwa nacho. Ni kwamba amemkazia ni kama mtu ambaye hamfahamu kabisa yani na nini, lakini ID alikuwa nayo kupitia simu kwamba inaonekana alisahau. Tunafahamu kwa jina alilokuwa nalo, umaarufu aliokuwa nao ni kama kwa namna moja ama nyingine unasema ni kudhalilishana vile. Lakini Dickson Job baada ya hapo amezungumza na huyu mlinzi alikataa kabisa, wengine wakapita, Dickson akabaki amesimama hapo, ikabidi sasa aridhike kwamba hana ID, akabaki getini kusikiliza labda wakubwa wake viongozi watamsaidiaje baada ya kufika hapo. Kama hivyo unavyomuona hapo, kabaki amesimama. Kiukweli ni tukio ambalo kwa namna moja ama nyingine halifurahishi. Bila hata shaka wewe mtazamaji nao ukiona ili tukio ni kinyonge kweli kweli, msimamisha hapa. Lakini baadaye baada ya muda kidogo alisimama kama ni muda wa sekunde kama dakika moja hivi na ndipo ambapo aliweza kuruhusiwa baada ya amri kutoka huko, ndo anakuja kuruhusiwa kwamba apite. Tukaona pia kama hivyo unavyoona wachezaji wengine wa kigeni nao walikuwa wakiendelea kupita hapa na kuelekea huko Zanzibar. Kiufupi ni kwamba huyu askari sawa yupo kazini, lakini kitendo kilikuwa si kizuri.